Hebu tukaeni kidogo, tukaeni. Nasisitiza tena, tukaeni. Si mimi wala si yoyote ambaye atakuja kubaki hapa msikitini. Na mara nyingi huwapenda kusema jambo kama hili. Ukijiona msikiti unakutia tabu, eti ukikaa msikitini unacheleweshwa mambo fulani, jichunguze vizuri. Nje ya msikiti ndio sehemu inayotakiwa uwe na haraka sana, lakini ukiingia ndani ya msikiti unatakiwa uwe na utulivu mkubwa sana. Nitakupa faida kidogo. Nje, ukijiona nje umekaa umetulia, huna harakati, jitizame vizuri, saa ingine ushakufa wewe. Nje uko nje uko. Ukijiona, barakallahu, ukijiona uko nje utukutiki, huna taharukati, umetulia tu. Wenyewe wachunguzi wa mambo, hebu jichunguze, jikunze, jifinye finye, saa ingine ushakufa. Lakini ukijiona msikitini, huku msikitini umetulia, jipe hongera, wewe ndio muumini. Na ukijiona msikitini una harakati harakati hivi, huenda wewe ndio zaidi ya yule wanaosema a'udhu billahi minhu. Si umeelewa? Yaani unatakiwa ukiingia msikitini usipende kutoka mpaka kwamba haya toka, kwa sababu maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupandisha daraja, sema idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Ukiona mtu anauzoea msikiti, anaupenda msikiti, huyo muumini. Kinyume chake, ukimwona mtu hauzoei msikiti, kila siku kwake akiwa msikitini kama yuko keko selo au polisi, huyo hana imani. Sasa pale sasa tukaeni, tukaeni na yakinga haya, kwa sababu nayajua, na yuko siku Mwenyezi Mungu ataniuliza, uliwaambia watu? Haiwezekani, haiwezekani. Wa mwanzo kutoka msikitini kwa utaratibu wa dini yako na dini yangu mimi iliyotuleta humu, wa mwanzo kutoka msikitini ni imamu, kisha wewe ndio utoke. Si inaeleweka hiyo? Na wa mwisho kuingia msikitini kama tulivyofanya, tangulia wewe imamu aje. Anza wewe imamu akukute msikitini, lakini na kutoka atoke imamu, kisha wewe ndio utoke. Tusipoambiana haya sisi wengine tunaoyajua tunaenda kupata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeacha hayo humu, tumewaachia wanasiasa wakina Sheikh Nuruddin. Wao ndio hivyo, mgeni rasmi anakuja mwisho na ndio wa kwanza kuondoka, sio wale wamechukua huku kwa faida zake. Basi nimeongeza kitu kakitumia inshallah. Niliwahi kusema siku moja miongoni mwa Ijumaa zilizopita, kufanya ibada kitu kingine, lakini kukubaliwa ibada pia kitu kingine. Ni mwanachuoni mkubwa Ibn al-Asakir anasema, rubba Allahu au rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibadati wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Yumkin, inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia na kukuwafikisha kumwabudu, ikawa wewe upitwi na ibada yoyote, ibada zote unazifanya, lakini ikawa amekunyima kuzikubali ibada zako. Sio hoja kumuona mtu anaswali sana, anahiji sana, anatoa sadaka na zaka mno, kila kitu anafanya. Jiulize, zinakubaliwa? Sasa ili tuwe na yote mawili tufanyeje? Tumwabudu, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tumuombe. Muombe Mwenyezi Mungu, bana, tushaswali Idi yetu ya mwaka huu, tunakuomba Mwenyezi Mungu ikubali. Ila umeswali tu ukishatoa salamu shap, umeondoka, umemsusia nani? Mungu. Na swala zenyewe ndio hizi hapa, unasema Allahu Akbar, kati ya Allahu Akbar mbili shifiki na kuambia usemeje? Ngoja tuulize kidogo. Zile takbira si ziko 7 kwa 5, Katika kila takbira hapa kimya hapa unasema nini? Sheikh Rashid unasema nini? Ha? Watu wengi hatujui. Pale kuna maneno unatakiwa uyaseme. Yepi? Basi kwa kule kimya kile hatujui tunasema nini kwa swala zetu. Pale unatia maneno yasiyotakikana ndani ya swala. Allahu akbar. Hivi nikiondoka hapa chai wapi leo? Allahu akbar. Huko nilipofikiria kwenda kunywa huko sijui kama wenyewe leo umepata. Allahu akbar. Jioni watoto wana sikukuu leo watakwenda. Ndio hivyo. Sasa tumetia tia maneno mle, alafu tunamwachia Mungu takbira zetu na maneno yale. Lazima baada hapa tukishamaliza tumwambie Mungu yale maneno tuachie si wenyewe, si kubali zile takbira zetu tu ziende kule. Unatakiwa useme Allahu akbar, ukikaa kimya hapa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar subhanallah. Umesema, si umesema yale maneno yale Allahu akbar, ikanzo yenyewe pia kuwazima Allah. Sasa swala kama hii Mungu na huruma zake anataka ukimaliza uinyunyize kwa vidua dua. Ndio maana tunaambia kaeni, kaeni, sio kwa sababu ya imamu, kwa sababu yetu sote hapa. Mimi mwenyewe pia nilidogoda vitu vingine hapa. Allahu akbar. Ah, si yule mwaliko wa Ikulu leo upo. Ndio tu kwa hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sisi hatuna maneno mengi, nisisitize tu vitu viwili ambavyo nimevigusa huko kwenye khutba. Cha kwanza, Idi hii inaitwa Idul Udhiya. Idul ni idi ya kuchinja. Hii. Hapa katikati tumeletewa maneno Idul Haji. Mimi sijawahi kuona kitabu hata kimoja katika vitabu nilivyosoma mie imeandikwa Idul Haji. Nani mwenzangu kasoma soma anaambia mlango kitabu gani na mimi nikapate faida? Nani? Idul Haji hakuna. We Nurdin, ni Idul Udhiya, idi ya kuchinja. Naenda taratibu. Manake tunasuniwa na kuwekewa siku ya leo kufanyaje? Kuchinja, kutokana na tukio tulilolisema hapo juu. Amelianzisha Nabii Allah Ibrahim kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchinja mwanawe tena wa kiume aliompata kwa taabu. Taabu vipi? Amempata uzeeni, ana umri wa miaka 86 ndio anapata mtoto wa kwanza. Si alikuwa akishakata tamaa? Mungu akamwambia huyo, akamlea kwa taabu, kwa mapenzi makubwa, alivyofikia baleghe na sasa anaweza kumtuma na kumtumikisha. Mungu anamletea amri hii, basi akamchukua kwenda kumchinja baada wao kwenye kukubaliana. Lakini kichinjo kile hakikupatikana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badali yake akamletea mnyama kutoka peponi, na inasemekana ni kondoo, akachinjwa badala ya nani? Ya Ismail alayhi salam, siku ya leo. Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanyaje? Tuchinje, japokuwa kila tukisema inakuwa taabu kidogo, lakini tunatakiwa tuchinje. Ndio Idi hii, Idul Udhiya. Na hili lilitokea kabla ya hija kufaradhishwa, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 6 au 5 watu walikuwa wakiishi hivi, kisha ndio ikaja hija. Kwa hiyo kati ya sunna ya kuchinja na hija kitu gani kimetangulia? Toka tu pale sasa hivi kanunue kitabu kinaitwa Khulasa Nurul Yaqin. Simama wewe Shabani, si unaviuza vile? Utakuta hija imefaradhishwa lini na jambo hili lilianza lini. Kwa hiyo hili lilianza kabla ya, msibabaike. Wewe hesabu tarehe tu, tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Idi. Usiangalie simu. Hili ni jambo, kuna ibada zimeunganishwa na matukio na kuna ibada zimeunganishwa na tarehe. Ibada hii imeunganishwa na tarehe, haikuunganishwa na tukio. Na kupigia mfano mdogo tu. Hivi mwaka jana watu walihiji au hawakuhiji? Tuliswali Idi hatukuswali? Tulifunga Arafa hatukufunga? Alisimama nani Arafa?
Mwaka jana? Miaka miwili. Alisimama nani Arafa? Kwamba sisi tumeshirikiana naye kwamba nimewaona watu hawa hapa wanasimama hawa hapa. Mwaka jana uliwaona wapi? Mwaka juzi uliwaona wapi? Ukufunga Arafa kwa sababu wewe kule haikuwepo. Rudi katika vitabu, na pale tunaposema tusomeni, tusomeni kweli. Msiposoma na wakati mwingine mkatuuliza uliza, na ilhali tunawaambia tusomeni, ndio pale tunapowajibu wakati mwingine kama kifedhuli fedhuli. Kuna mtu jana mimi kaniuliza, nimempelekea gari kuosha, bwana nioshe gari yangu kesho Idi. Akaniambia kwa maana hiyo tunaswali Idi mbili. Nikamwambia si macho pia tunayo mawili. Macho mawili, miguu miwili, mikono miwili. Ustadhi kachoka. Anambia nimechoka kweli. Kila siku nasema hiki tu. Nimekutia gari nioshe mimi nipendeze kesho Idi ina vumbi. Kwa hiyo tunaswali Idi mbili. Ndio, kwa sababu tuna macho mawili, miguu miwili, mikono miwili, wake wawili wawili, masikio mawili mawili. Akaniambia bwana, anaitwa Ame, rafiki yangu mmoja. Anatoka Pemba. Sasa imamu leo umechoka? Ambia sana unanichokesha. Sijui naelewa kabisa. Idi hii ni idi ya tarehe, sio idi ya kisimamo. Hata Mtume Muhammad anasema saumu yaumi Arafa au saumu yaumi wuqufi Arafa, saumu yaumi au saumu wuqufi. Ile hadithi alosema kufunga kisimamo cha Arafa au kufunga siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa. Sasa nataka ujue siku ya Arafa maana yake nini? Sheikh Ramadhani, waambie watu siku ya Arafa maana yake ni kisimamo. Siku ya Arafa ipo inajulikana, yaumu Arafa ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu aliziumba roho zote akazikusanya katika kiwanja kimoja, na akawaambia watu, akaziuliza roho zote, alastu birabbikum, mimi siyo Mola wenu? Ndio siku ile watu walihiji siku ile, walisimama hapo Maka. Hey, bwana vipi? Wanatutia tabu. Tia tabu. Ile yaumul ahdi wal mithaqi ndio hii, ni mwezi 9 fungo 3. Hamna mtu alohiji hata mmoja. Hiyo Alkaaba yenyewe pale haikuwepo. Mungu alizikusanya roho zote akaziweka saidin wahid, sawa sawa. Kisha akaziuliza alastu birabbikum, mie sio Mola wenu? Sote tukajibu bala. Kwa nini? Wewe ndio Mola wetu. Ile ndio yaumu Arafa, na ndiyo siku waliokuja kukutana tena Adam na mkewe hapa duniani baada ya kushushwa kila mmoja kwa wakati wake, wakapoteana muda mrefu hawakuonana, wakaja kukutana yaumu Arafa. Kulikuwa na hija. Jamani, mbona hivyo? Idi mbili. Kila vitu Mungu anasema khalaqna zawjaini. Acheni, msipate tabu, msipate na kuuliza jambo lingine la kiakili tu. Maanake unajua kinachotutatiza sisi nini? Kuchanganua. Sikilizeni hichi kisa alafu nitakuambia jambo la kiakili. Sisi kitu kinachotupa tabu ni mchanganuo, kuchanganua. Sawa sawa na kile kisa nilichokipokea kwa mmoja kati ya mashehe zangu ambayo kidogo Mwalimu Nyerere anahusika katika hicho kisa, lakini walipatikana watu wawili. Nisikilizeni vizuri, nitizameni sasa, alafu niwaambie tabu mnaoipata ni kuchanganua. Kuhifadhi, alhamdulillah mnahifadhi vizuri, lakini kuchanganua. Kulikuwa na pahala kuna interview mtu afanye, akifanikiwa apate kazi. Hicho kisa kinakufundisha kuchanganua. Wakaenda watu wawili, mmoja ana uwezo wa kuchanganua sana, mwingine ana uwezo wa kukremu. Bahati mbaya akatangulia yule mwenye kuchanganua. Wakati anaingia mwenzie akamwambia, bwana, nakuomba mimi mwenzio kuchanganua siwezi. Utakachoulizwa huko, yale majibu utakayoyajibu uje kuniambia umejibu nini, ili mimi nikiingia na mimi nikajibu hivyo hivyo. Si inaeleweka vizuri? Haya, akaingia wa kwanza. Kumuona wale waendeshaji ile interview wafumuona mtu anasema, Huyu sio, hatumtaki. Unajua na kawaida hiyo, tumpeni maswali ya ovyo ovyo tu apate kufanya kuondoka, waje wengine. Kumbe ndo kimbembe hicho. Wakamuuliza swali la kwanza, bwana wewe umezaliwa mwaka gani? Interview haihusiani kabisa na maswali ya kuzawa. Swali la kwanza kaulizwa, uhuru ulikuwa mwaka gani wa Tanzania? Akajibu ilikuwa upatikane mwaka 60, lakini kwa sababu fulani fulani ikawa 61. Sawa sawa. Swali la pili, ni nani sasa aloleta uhuru Tanzania? Akasema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wanahusika. Swali la ngapi hilo? La kwanza, uhuru ulipatikana mwaka gani? Akasema ilikuwa iwe mwaka 60, lakini kwa sababu moja mbili tatu ikawa mwaka 61. Ehe, aloleta uhuru nchi hii nani? Sema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wanahusishwa. Swali la tatu, ili wamtoe nje aondoke, unasemaje kama inavyosemekana katika sayari ya Mars mtu anaweza kuishi? Akasema inasemekana, lakini bado wanasayansi hawajathibitisha. Maswali mangapi? Akaba basi nenda, tutakuita. Mwiti anaofuata, si ndio? Akaingia yule asiyojua kuchanganua. Sasa kufika pale kaambia, bwana, nimeulizwa hivi, kaambia nimejibu swali la kwanza ilikuwa mwaka 60, lakini ikawa mwaka 61. Swali la pili nimejibu anatajwa sana Nyerere, lakini wengi wanahusishwa. Swali la tatu inasemekana, lakini wanasayansi hawajathibitisha. Akasema hayo maswali rahisi hayo, imeenda kujibu yote hayo. Kumbe hajui kuchanganua yule. Akaingia bwana. Ehe, swali la kwanza alijua ataulizwa kama alivyoulizwa mwenziwe. Yule aliulizwa uhuru mwaka, yeye akaulizwa umezaliwa mwaka gani? Na kakremu akasema ilikuwa mwaka 60 lakini 61. Jamani, changanueni changanueni mkiambiwa mambo. Sawa. Haya, swali la pili. Asante bwana. Mambo yanaanza huku jamaa. Swali la pili, we baba yako nani? Naeka kremu hajachanganua. Swali la pili, baba yako nani? Nasema Nyerere anatajwa sana, lakini wengi wanahusishwa. Eh bwana, mwe mnachanganua changanua hizi habari, ukiambiwa so unakuja nayo vile vile tu unaifanyia utafiti. Mnanielewa vizuri? We babako nani? Yeka kremu. Nyerere ndo anaotajwa sana, lakini wako wengi wanahusishwa. Mambo yanaanza huko. Wale wenyewe wakastuka, hii kiboko. Unajua ametokaje na swali la tatu? Una akili we? Sasa inasemekana, lakini wanasayansi hawajathibitisha. Asante. Kwa hiyo narudi kule katika kuchanganua habari tunazozipokea. Bwana, nyie wote mmesoma kama mimi, wengine tumeishia darasa la 7, wengine form 4, wengine form 6, lakini kuna watu wamefika chuo. Sasa nakupa habari hizi kachanganue. Jiografia ya nchi ya dunia si moja, kuzingatia mawio na machweo, si ndio ilivyo? Sisi sasa hivi tuko hapa hivi, China saa ngapi? Ndio saa 1 saa hizi. Peleka masaa 6 mbele. Wenzetu washaswali Idi zamani, tena wako adhuhuri hivi. Sasa changanua Arafa, kisimamo cha Arafa kwa ninavyojua mimi fikhi nilosoma, haianzi kusimamwa asubuhi. Hata kama utafika pale asubuhi leo. Asanteni wanangu.
Mnawafundisha kitu watu wazima. Arafa nini? Arafa haianzi asubuhi. Wewe umeleta nyingi zaidi. Hivi kisimamo cha Arafa alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasimama saa ngapi? Baada ya swala ya dhuhuri ndio kisimamo kinafanya kinaanza. Swaumu sasa tunaungana vipi? Lakini twende katika mchanganuo wa historia wa mawio na machweo kwa jiografia ya dunia. Hiyo hiyo nchi moja niliyoitaja tu, kabla sijakupa hapo uchanganue hii swaumu ya Arafa hii ni ya watu wote, ya watu kama kweli itakuwa ni ya watu wote, na sisi tuangalie kushirikiana kwa wale wanaosimama kule. Watu wa China hawatopata Arafa hata mwaka mmoja, au Australia hawatopata, kwa sababu wakati wanaanza kusimama watu wa Maka wa kule, wale wanaswali magharibi wafanyeje? Changanua. Utakuja kusema Nyerere anahusishwa, lakini ndo wanaotajwa sana, wengi wanahusishwa. Mmenielewa vizuri? Nipe baba we. Asante. Mungu atakubariki, tutapata nyingi hizi. Adhuhuri ndio inaanza kusimama nini? Arafa. Wakati wanasimama Arafa watu wale, China, Japani, Australia ndio washakuwa saa 8 za usiku. Wanapata Arafa mwaka gani hawa? Wanapata. Kwa hiyo wawe iwahusu. Kwa hiyo ibada hiyo basi itakuwa ya kiubaguzi, wengine wanapata, wengine hau. Ndio maana tunaambiwa tuangalie tarehe ya huko kwako ulipo. Ikifika mwezi 9 wewe, ndio siku yako ya Arafa. Wamesimama hawakusimama, wewe ndio mwezi wako, ndio siku yako ya Arafa. 10 kama leo siku yako ya kuchinja. Ukiniuliza tena baada hapa tuna swali idi ngapi, nitakwambia 2, kama tulivyokuwa tuna macho mawili ukachanganue mwenyewe. Mmenielewa vizuri? Hili jambo lichukueni, na ninayo maswali mengi kama hayo madogo madogo, nikiyapata majawabu basi nitahama katika msimamo huu. Umeona Mtume Muhammad yeye Qur'ani inasema ndio rahmatun lil, Mtume ni rahmatun lil, ni rehema kwa walimwengu wote. Sasa wote vipi? Kabla hajazaliwa na alipozaliwa na baada ya kuzaliwa. Maadamu hii neno alalamina linawakusanya wote kuanzia Adamu mpaka wa mwisho, Mtume Muhammad ndio nani? Rehema yao. Kama ile alhamdulillahi rabbil, ni wa kuanzia wapi alaminao? Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote, kuanzia wakina nani? Tangu Adam na nyuma ya Adam na kuendelea. Na Mtume Muhammad ndio hivyo hivyo, rahmatun. Haiwezekani kwamba hapana, ni rehma lil alamina. Sisi China huko Saudia kwenyewe huko wapi? Wewe ibada hii usiikutanishe na hija, ikutanishe na tarehe. Tumemalizana eh? Na ukitoka hapo usiweze kuweka vikundi, niulize mie mwenyewe, nitakusaidia saidia, tutafika pahala tutaelewana. Hivi kabla sijaja hizi simu na TV, watu walikuwa huko wote wanakwenda motoni, wote hawakupata Arafa, wote hawakupata. Nawaona wale pale, nawaona. Ndio naona. Changanua. Sawa? Hivi visa vya kuchanganua ninavyo vingi, na mara nyingi watu vinawakuta. Ngoja nikuongeze kingine. Inatosha? Ngoja nikuongeze kingine, nitakusaidia hivi. Sehemu moja katika visiwa kama huku kwetu, visiwa vya huku kwetu wanatoka sana wanachuoni, Kisiju, Kwale, Koma, Mfisini, huku wanatoka sana wanachuoni, na sijui Mungu siri yake nini. Sasa kuna kisiwa kimoja kilikuwa na wanachuoni mpaka watu wakawaogopa kwa ilmu ya huko.
Na swali lolote ukienda kuuliza huko linajibiwa. Akaja mtu mmoja akasoma sana, akasema mimi na mimi naenda kuuliza maswali yangu, wakiyajibu haya, wale kweli wanachuoni wale. Changanuo. Basi wakapigwa nada pale, wakaitwa, akaja mashehe, na yule bwana akaja shekhe kutoka sehemu nyingine kuja kuwafanyia mtihani wale. Anasema maswali yangu sio mengi sana, machache tu. Swali la kwanza akaonyesha kidole juu, ndio anauliza hivyo. Mashehe hawajai kuona kwenye vitabu nini maana ya kuonyesha. Na wale mashehe walikuwa waadilifu, wakasema bwana hatujui. Akasema poa. Swali la pili, kidole kile kile akaonyesha huko mbele. Sasa hii ndio kubwa zaidi. Sasa bwana hatujui. Basi fuata, kasomeni bwana. Viswali viwili tu. Hamjui. Basi ikapigwa fata kama tutakuja kusoma. Lakini mje kwangu. Alilmu yu'ta wala ya'ti, elimu inafuatwa, haimfuati mtu. Nimewaulizeni maswali mawili mmeshindwa, mje kuyasoma kwangu. Pangeni safari. Sasa basi tutajipanga. Sasa wakati wanaondoka, kwa sababu kitu kile kilifanyika sehemu kubwa kama hivi na wananchi waliokuwepo maamuma walicheka kweli. Sasa kumbe hawana lolote hawa akina Walidi hawa. Unajua nyie mna kawaida kungojea shekhe siku ashindwe eh? Bah, kumbe alikuwa anatuzuga hajui lolote. Basi wakati wanaondoka zobo lile, mashekhe wale wamebaki kwa unyonge, si wakakutana na mlevi wa pale kijijini. Nyie vipi, mbona makelele? Wakaambia bwana, huko leo wale sio mashehe ndugu yangu. Mlevi anaambiwa kaja mtu kawauliza maswali mawili tu, la kwanza kama vile refari anatoa kadi nyekundu, hao wameshindwa. La pili anasema mlevi sasa wamemsamehe, mimi naweza kujibu, nipelekeni kwa huyo shehe nikajibu yote. Sawa, wakamleta mtu kalewa, changanua. Eh bwana, huyu hapa mlevi, lakini mwanafunzi wa wale mashehe anasema yeye anaweza kuwajibia, wamekusamehe tu wewe. Niulize bwana maswali. Swali la kwanza, mlevi kaonyesha chini. Vipi sasa? Kapata. Kapata. Ile mlevi. Na baleti la pili nataka kuondoka mimi. Kaonyesha kidole kimoja, mlevi kaonyesha viwili. Akasema kapata. He? Kapata. Wale mashehe wameshindwa. Ambia mimi naondoka, barudi kwa bwana, wale mashehe mimi ndio mwanafunzi wao, japokuwa nalewa. Sasa watu pale wakapigwa na butwa, ikabidi wamfate shehe. Eh bwana, kapata kweli? Kapata. Kwa maana hiyo haina haja wale mashehe waje kule, hapa hapa nitatoa siri yake. Sawa sawa. Nini maana ya kuonyesha juu? Akisema maana ya kuonyesha juu ni aya ya Mungu, badiu samawati, Mungu ndio muumba mbingu. Na chini alivyoonyesha sema wal ardhi. Kumbe maana yake ndogo tu, badiu samawati wal ardhi. Bwana yule mlevi kamshinda. Je, ile hivi kidole kimoja, asema ile rahisi ni ashhadu alla ilaha illa Allah, na vidole viwili wa anna Muhammada. Mlevi katushinda. Sasa ikabidi watoke wamfate mlevi kuhakikisha alivyojibu ndiyo. Hapo ndo kulikuwa kuna kazi. Hapo changanua. Eh bwana, wewe kweli kiboko. Ulimeyaweza maswali, sema maswali yale ya kipumbavu. Yule anataka kuja kuwachezea mashehe wetu. Ile maana ya juu maana yake nini? Sasa yule kaniambia maneno ya kiuni, kaniambia nitakurusha juu, mimi nikamwambia nitakupiga chini. Umeona tofauti? Changanueni mkiambiwa maneno. Umeona? Tofauti. Je, ile kidole kimoja sema ile kaniambia nitakutoa jicho moja, mimi nikamwambia nakutoa yote. Waislamu, Hii ni dini. Hii ni nini? Dini haiendi kiuniuni kilevilevi, inakwenda kwa mipango. Nimekutajia, nenda kwenye vitabu utayaona haya inshallah. Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja atengeneze nia yake kwa baraka ya siku hii bora, siku ya 10, siku inayoingia katika zile walfajiri walayali na ashir. Tuna matatizo mengi sana. Mimi nawaona hapa kuna watu mpaka sasa hivi hawajapata kazi na wamesoma sana, na wajua ndugu zangu. Kuna watu wanataka kusoma lakini wanashindwa, wazee wao hawana cha kuwalipia. Lakini tuna matatizo, kuna maradhi. Jana nimeambiwa ndugu yangu mmoja amekwenda hospitali, amefeli vitu vyote, maini yake yamefeli na figo zake zimefeli. Na ndugu yetu yuko hapa hapa mjini, kijana mwenzetu tunashirikiana naye katika majambo haya, hali yake sio nzuri. Lakini kuna watu hawaumwi wao lakini wanauguliwa. Mahusiano pia yamekuwa sio mazuri kati ya mtu na mkewe, mke na mume. Lakini mke na mume wanapatana, watoto nao hawaendi anavyotaka wazee wao. Na kesi zaidi ya 40 na kitu watoto wameritadi. Nazo. Kuna watoto hapa hapa mjini wameritadi, lakini kuna wazazi wako hapa wamewapeleka watoto wao nje wakasome, wakatafute maisha ili waje kuwasaidia. Kwenda kule wamekutana na wimbi la hilo dini, wameritadi. Tena wanawaambia mtuache nyie watu na sisi. Wallahi matatizo hayo yapo. Mfumuko wa bei mnauona huu. Juzi mimi nimekwenda Songea, petroli kutoka hapa Dar es Salaam na gari yangu ndogo mpaka Songea nimetumia karibu 600,000 petroli tu. Sasa dawa sitatushinda namna hii, ngumu. Asante baba. Kwa hiyo na vitu vingi vingine, lakini pia tuiombee nchi yetu amani, tuiombee sana amani iendelee. Tumuombee rais wetu, mama yetu, na tuwaombee vile vile wale wote wanaomsaidia katika kazi yake hiyo ya kutulea, na rais wa Zanzibar na wote wanaomsaidia, ili mradi viongozi tuwaombee. Masala ya kukaa mkaacha kuwaombea viongozi na mkawa mnasema ile laanatullahi alayhi, akilaanika yule kwa sababu ndio anakuongoza na wewe vile vile unapata matatizo. Tusifanye vile. Muombee alokuongoza, muombee Mungu, mjalie huyu kazi yake iwe nyepesi, muwafikishe afanye mambo ya kazi. Na hiyo tukipata mikusanyiko kama hii misikitini katika siku bora kama hivi, tuwaombee. Tajeni kabisa Mama Samia, muombeeni, na atakayekuja mwingine yoyote muombeeni, yoyote, ili mradi ni kiongozi. Ndiyo Uislamu. Tumeelewana? Basi inshallah tusomeni Ayatul Kursi moja na wal asri liilafi. Baraza la Idi ananikumbusha Ustadh Ramadhani, Mungu akubariki. Leo alasiri katika ukumbi wa Jafar Complex, baraza la Idi. Tukishakula vitu vyetu tuende kule tukasikie viongozi wetu wa dini wanatuambia nini. Ukumbi wa Jafar Complex. Haya, Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد.
Wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan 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 nas. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Haya, sasa tusomeni kul huwallahu tatu. Kul huwallahu hizi ni za ndugu zetu waliokuwa akhera, waliokuwa makaburini. Wengi tulikuwa tunashirikiana nao hapa siku kama ya leo. Hii nafasi iliyosimama alikuwa akisimama ndugu yangu Omar Alhadi kwa miaka mingi, Ustadh Alawi, wengi wengi wengi, wewe ndugu zako, mimi ndugu zangu. Kuna wenzetu sasa hivi wako makaburini, na siku kama leo tulikuwa tunafurahi nao. Na nikuambie hivi, ukitoka hapa kalifanya hili nyumbani, na ukipata nafasi pia nenda hata kaburini kamzuru mzee wako. Mimi nikitoka hapa nakwenda moja kwa moja mwenye mkuu, kuna ndugu zangu wengi wako pale. Ukitaka ungana na mimi twende pale, na wala sitoke mtu akakwambia haiwezekani. Kwa nini? Hapana. Mzee Alhadi yule na mzee wako kama yuko pale na popote alipo na mzee yoyote na mlezi yoyote, siku kama ya leo ilikuwa yeye hana raha, ananiwaza mimi nitakula nini, nitapendezaje, na mpaka akahakikisha nikala vizuri vya halali na nikapendeza. Siku kama hii ya leo, na mimi siku kama ya leo namkumbuka na kwenda pale kumfanyia ziara, na wewe na mtu mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, umefahamu mzee Makamba, wala tansawul fadla bainakum, msisahau mazuri na mabora mliofanyiana. Ukisahau kitu alichokufanyia mwenzio kizuri ni makosa, unamkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku kama leo walitufanyia mengi mazuri wazee wetu, walezi wetu, ndugu zetu, tukashirikiana nao, basi na sisi tuwafanyie dua siku kama leo. Hapa tunasoma Ikhlas tatu, na ukipata nafasi nenda nyumbani kusanya watoto wako, endeleeni kuwaombea Mungu. Na ukipata nafasi kama ni karibu umemzika mzee wako, mama yako, mjomba wako, nenda pale kaburini kamfanyie haya, unamtembelea. Leo ni siku ya kutembelea ndugu zetu, eti sio wale wamekufa ikawa sio ndugu zetu, nao tunawatembelea katika majumba yao kama tunavyoyaita majumba ya milele makaburini. Haya, biniyatil maghfira. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'ath insha Allah ta'ala min al-aminin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim.
Naomba tumwombee mheshimiwa dua na ajue kama tumemwombea.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fihi bi sirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Haya, tunasoma Alam Nashrah moja. Hiyo ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao leo hawakuwepo hapa, sio kwa sababu ya kifo Ima ni maradhi au mambo mengine. Tunasoma Alam Nashrah moja, lakini kila yule ambaye kwamba ana jambo zito, maradhi hiyo pia inamhusu, pasi na kuwataja majina ndugu zetu mbalimbali, na wewe unawajua huko, wanuie wale. Alam Nashrah moja kwa ajili yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khayra 'indaka ajma'u. Amin. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun, fabiliftiqari ilayka fakri adfa'u. Amin. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi, in kana falluka an fakiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannitu asiyan, alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'tu mu'tamadi alayka tawakkulan, basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqi man ahbabtahu wa ba'athahu wajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikhal mustasrikin wa ya mufarrija kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alayna kulla asir, wa taysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat-tafsir, Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat-tafsir, Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat-tafsir, hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir, Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir, Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir, wa hawwin alayna kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in, wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith waghithna wasrif anna su', ya mughith waghithna wasrif anna su', ya mughith waghithna wasrif anna su'. Allahumma sirf anna su'a bima shi'ta kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa aktim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in bi fadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salam.